Unavyoona hapa ndipo chimbuko rasmi la rais mteule William Samoei Kipchirchir Arap Ruto, na nyuma yangu kuna wazazi akiongozwa na mama yake Mama Sara pamoja na mama yake vilevile ambao wameketi kwa kuwapokea wageni. Tunavyoona ni wanafunzi wametumia tu fursa hii labda kuwakaribisha humu nyumbani waweze kubaini hasa ushindi wa rais mteule William Samoei Kipchirchir Arap Ruto, ambapo mahakama ya upeo hivi leo iliweza kuidhinisha ushindi wake na kuweza kuwa rais wa tano wa taifa hili, hata huku Wakenya wakisubiri kwamba ifikapo tarehe 13 basi atakuwa akiapishwa rasmi na kuwa rais wa tano wa taifa hili la Kenya. Basi kwa kidogo tu nitazungumza na mamake mzazi atuambie furaha yake iko namna gani. Leo imefika siku ambapo William Samoei Kipchirchir Arap Ruto aliyezaliwa mwaka 1966 katika kijiji hiki ameweza kubaini na kuwa rais wa tano wa taifa hili. Asante sana mama kwa kujiunga na sisi.
Nashukuru Mungu sana kwa ulinzi wake
Ndiyo mama. Naam.
na kila jambo alifanya. Nashukuru Mungu,
Ndiyo.
hakuna neno ngine.
Ndiyo.
Tunashukuru Mungu wakati wa leo, Mungu najibu maombi yetu. Ni hiyo tu, tunashukuru Mungu, hakuna neno ngine.
Ndiyo. Ndiyo. Mama, labda kwa wale ambao wangetaka kujua na Wakenya ambao wanakutazama, najua safari ya naibu wa rais William Ruto ambaye ni rais mteule hivi leo ilianza mbali kabisa. Nakumbuka wakati mmoja tukikuona kwenye runinga ukisema kwamba kulikuwa na wazee wakakuja wakakubembeleza uwapatie kijana, ukasema kwamba huyu kijana bado ni mdogo, hakutosha, lakini baadaye tumeona amepanda amepanda hadi leo amekuwa rais wa tano wa taifa hii.
Ni kweli wakati huo ilikuwa wazee kama hii, unaona hii watoto iko hapa mlangoni, alikuja kuomba. Huyu Ruto silikuwa mtu ya kutembea kutafuta kibarua town wapi wapi. Wazee alikuja kuomba, na wakati huo tulipatia napatia hiyo wazee. Sasa tunashukuru Mungu vile Mungu anapeleka yeye pole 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 mpaka nafika kiwango ya leo. Tunashukuru Mungu, hakuna neno ngine, tunashukuru Mungu.
Ndio. Neno lako la mwisho kwa Wakenya, kwa watoto wageni, na neno lako la mwisho vile vile kwa kijana wako William Samoei Kipchirchir Arap Ruto.
Ninashukuru watu ya Kenya kwa maana hawa alisaidia sisi. Maombi yetu peke yetu ilikuwa hawezi kuinua Ruto, lakini mimi namwambia asante sana watu ya Kenya kusaidia sisi nini maombi. Niyo tu, asante asante asante, kwa mdogo au mkubwa, asante.
Asante ma. Asante mama. Nasikia wengi wanasema kwamba siri yenu ni maombi. Umekuwa ukiomba kabisa. Nakumbuka siku alikuwa anapiga kura, ulienda kumwombea asubuhi kule Sugoi.
Si ndio lienda kuomba? Maombi ndio fimbo yetu ya kutembea nayo. Maombi ni kitu ya maana, hakuna kitu ngine.
Ndio.
Hakuna biashara ngine.
Ndio. Aya, mwisho William anakusikia hivi sasa, wakati atapewa mkoba wa kuwa rais wa tano wa taifa hili akiapishwa, unamwambia ni nini awafanyie Wakenya?
Siafanyie kazi watu ya Kenya. Siafanyie kazi watu ya Kenya.
Ndio.
Na tunashukuru Mungu kwa maana amebeba yeye mpaka hapo nafika siku ya leo. Tunashukuru Mungu.
Ndio.
Vitu mingi ni Mungu kushukuru, hakuna kitu kingine.
Asante.
Afanyie watu ya Kenya kazi, kwa maana watu ya Kenya ndio ulichagua. Sisi hizi family watu ya Kenya ndio ulichagua.
Ndio. Ndio.
Tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu sana sana sana.
Ndio.
Tunaomba jioni, asubuhi, jioni, asubuhi.
Ndio.
Tunashikilia maombi. Sasa leo tunashukuru Mungu kabisa kwa maana ametimiza. Sasa ndio tunashukuru Mungu. Naona hawa ni pasta.
Ndio.
Tunashukuru Mungu.
Jana ulilala usiku ukijua leo kwamba
Nililala kwa maana nategemea Mungu we.
Ehe.
Hakuna mtu mwingine.
Ndio.
Mungu kuweza yote.
Ndio.
Unaomba tu, namwambia kazi ile iko mbele ni yako.
Ehe.
Basi simemaliza leo.
Asante. Asante, ndio maneno yake Gogo Sara, lakini nitakuwa mchache wa fadhila nisipozungumza na mama yake Ruto vile vile mwingine hapa atuambie anavyojisikia. Najua amesaidia pakubwa hasa kwa